Habari zenu? Yes, muko vipi? Mko salama ama? Eh? Ngwaje? By the way, bwana, nyinyi wanawake nyinyi pia mnatubeba ufala bwana. Mnatubeba ufala, mnatupima bwana. Kwani nyinyi hamkufi? Hmm? Nyinyi hamkufangi we nyinyi wewe. Nyinyi hamkufangi kama bibi ya Kenyatta bado wako hadi saa hii. Bibi ya Jaramogi Oginga Odinga watu walikufa kitambo bado wako hadi saa hii. Kwani nyinyi hamkufangi bana? Huh? Wanaume ndio wanakufa, nyinyi mnabaki tu. Kwani nyinyi wakina nani wewe? Ah bwana wewe bwana. Achani zenu bwana. Ah, hapana wewe bwana, nyinyi pia bwana. Ah. Ah. Mnakufa tu, watu wa maana wanakufa tu na nyinyi mnabaki. Ona Raila Amolo Odinga amekufa anaacha bibi yake. Ah bwana, nyinyi mnatubeba ufala sana saa zingine. Hapana. Sitakubali kubeba ufala tena hivi. Mimi sikufi. Ati mimi sikufi niwache bibi yangu. Sikufi. Sikufi. Bure kabisa. By the way, nilikuwa naulizaje? Kuna channels mbili hapa. Mbili. Zinanipeanga wasiwasi sana. Channel mbili tu zinanipeanga wasiwasi sana. Sijui nyinyi hizi mashida mnazipatanga wapi? Anyway, Mungu pia ako na sababu yake kukupea hiyo kazi ya YouTube. Mungu ako na sababu yake kwa nini amekupea hiyo kazi ya YouTube. Maybe aliona we ni mvivu, huwezi fanya kazi ngumu. Wengine watasema sisi kusaidia watu. These people are not helping people. These people are giving people problems. Hard problem. Najua mtu atakasirika. Do you want to tell me hii channel ya Director J na Senior Dave, are they helping people? Can you just tell me? Are they helping people or they are giving people big problems? Mimi nimeongea mind yangu. Wewe pia usema yako with a reason. Mimi pia nasema yangu with a big reason. Hii kitu ilikuwa kidogo. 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 Imecreate mambo mengi. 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 Imecreate mambo mengi. For instance, angalia hii ya Director J. Ilikuwa kitu kidogo. Imeenda tu inazunguka huku, irudi huku, irende hivi. Imezaa vitu mingi, yani problem sasa ni mingi. Yani Afande Mary hata hatukuwa tunamjua. Imekuja hapa, imekaa sasa, yani shida ziishi. Yani watu wanalia, hawana pesa, yani they are struggling, they are adding more problem. Kunona ndio wananona. Yani these people wanakuwa fat kama hippopotamus na wanalia, sijui wako na shida. Mambo ni mingi kweli kweli. Guy. Hey. Mimi siwezi kubali. These two channels. Area nani? I thought there's another channel here. But na nimependa tu venye wanamaliza hizi problem by shooting these people. Eli ni Salim Reality and Nazuri channel na top notch. Na hii shida Shida ambayo Senior Dave anapitia na problems ambayo anapea watu, my friend. Sasa huyo Afande George, Director J, Afande George sasa banki zake zimefungwa, kila kitu imefungwa. Na nyinyi pia nyinyi ndio mnaleta hizi shida. Kwa sababu gani? Mtu kama yule tycoon, yule jamaa ni mchai mkubwa na kuna watu wake wana watch. Sasa the moment nyinyi mna post hizi vitu kama anafrustratiwa, unadhani hao watu wengine watakuwa furaha, watakuwa na furaha? Na huyu jamaa alikuwa anakula na serikali pia. Imagine. Alikuwa anakula na serikali. Nyinyi mmemshika hivyo mkamfrustrate. Mtu kama yule mkipata immediately, you switch off your camera, upige risasi mambo iishe. Kama unataka kusaidia watu, manake mimi nilikuwa najiuliza, sasa huyu jamaa mnambeba, mnampeleka wapi? Instead muombe Director J ni pastor, singemuombe abadilike basi. Hadi hiyo shetani toke. Singemuombea. You could have prayed for him. Wewe ni pastor, mwage hiyo holy oil, mwagie mpake nayo shetani toke. Sasa ona amepea nyinyi shida. Bibi ya brother yako hujapata, Alex hujapata. George amekuwa mwenda wazimu, wengine wamekimbia, banki yake imefungwa, amefukuzwa kazi. Hayo yote shida ndiyo nyinyi mna create. If someone trying to be very, to be on your side, anakuwa attack, mambo yake inaisha, anakuwa attack, mambo yake inaisha. Where will we go now? Now I'm talking to you. Snai, utaenda wapi? Okay. Wacha kupea nyinyi watu shida na problem na stress, tuko na stress bana.